Kuhusiana na habari ya aina mbili za wito. Aina mbili za wito. Kwanza nitaanza na utangulizi. Nini maana ya wito? Nini maana ya wito? Au calling, calling. Wito ni sauti ambayo inatokana na Mungu mwenyewe, anakuita kwa majina yako, kwa majina yako. Kwa mfano, wakati Sauli anakwenda Dameski kwa ajili ya kuwaua mitume au wanafunzi wa Yesu, alisikia sauti inamuita kwa majina yake, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Sauli anauliza, wewe nani ninayekuuzi? Anasema, mimi Yesu. Unaona, hiyo ni sauti. Lakini pia unakumbuka wakati Musa akiwa anashangaa kijiti kinachowaka moto akiteketei au kichaka kinachowaka moto akiteketei, alisikia sauti inamwambia Moses au Musa, mahali uliposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako kwenye miguu. Kwa hiyo Musa akavua viatu vyake. Hiyo ni sauti kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna aina mbili za wito. Wito wa kwanza ni Mungu kukuita, kukurudisha katika mahusiano au fellowship kati yako wewe na Mungu. Huo ni wito wa kwanza. Atakuita, utaisikia sauti. Ndio maana wakati mwingine kupitia neno lake, wahubiri wakiwa wanahubiri kupitia vyombo vya habari, au ukasikia sauti direct kutoka kwa Mungu mwenyewe bila kupitia kwa mtumishi au kwa mtu. Huo ni wito wa kwanza. Ndio ile tunasikia Injili, unaambiwa muamini Yesu. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umeokoka. Unapata mahusiano yaliyokuwa yameharibika mwanzo kupitia dhambi. Kwa hiyo yanarudishwa kwa njia ya kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maanake Yesu ndiye kiunganishi au mpatanishi. Huo ni wito wa kwanza. Lakini wito wa pili ni eneo ambalo Mungu anataka wewe umtumikie. Ni eneo ambalo Mungu anataka wewe umtumikie. Hakuna kitu kibaya kama kufanya huduma au kufanya kazi ambayo hauna wito nayo. Ndio maana kuna baadhi ya kazi huwa tunasema ni kazi za wito. Kwa mfano, daktari. Daktari anapofanya kazi ya kuwatibu wagonjwa, anapaswa afanye kwa wito, yaani unaomsukuma kutoka ndani, kwa sababu daktari anadili na uhai, afya ya mwanadamu. Afya ya mwanadamu au uhai wa mwanadamu hauna mbadala. Kwa hiyo ndio maana daktari anatakiwa atumike kwa wito. Maana yake utajitoa kwa ajili ya kuwahudumia watu. Ndio maana kuna huduma ambayo huwa haitangazwi kwenye vyombo vya habari na iko kimya sana. Kwa mfano, mwanadamu aliyefariki ambaye amewekwa mochwari au kwenye chumba cha kuhifadhia miili ya watu waliofariki. Hawa wanahudumia ile miili ambayo haina uhai.
Na kwa sababu mwanadamu akishafariki kila mtu anakuwa mbali naye. Kwa hiyo kuna watu kama hao, maana yake lazima wawe na wito ndani yao. Kazi ya pili ambayo ni kazi ya wito ni kuwa mwalimu. Unafundisha mtoto ambaye ajui kusoma wala kuandika. Na kuna wengine hata lugha unayoitumia labda Kiingereza au Kiswahili, wao wamezaliwa katika mazingira ya zile lugha walizozaliwa nazo, yani tunasema lugha ya mama. Sasa hata Kiswahili chenyewe bado hajakifahamu, na kuna wengine wanafahamu kabisa hata kuzungumza Kiswahili, lakini kusoma hawajui. Umfundishe mtu huyu mpaka aelewe, ina maana ya kwamba hii kazi inatakiwa iwe ni kazi ya wito. Lakini kazi nyingine ambayo tunasema ni kazi ya wito ni kuwa askari polisi au askari jeshi au askari ambao wako kwenye vyombo vya usalama wa taifa, askari magereza, askari ambao ni traffic wanaofanya kazi barabarani kwa ajili ya kuwasaidia madereva wanaoendesha magari. Sasa hawa nao wanatakiwa wafanye hiyo kazi kwa wito, kwa sababu wanadili na wanadamu. Lakini kazi nyingine ambayo ni ya wito ni kazi ya uongozi. Unapokuwa kiongozi wa serikali, balozi, mwenyekiti, mbunge, diwani, rais, mchungaji, askofu au kiongozi katika ukoo, maana yake unatakiwa ufanye hiyo kazi kama wito, kwa sababu unawatumikia wanadamu wenye tabia tofauti au karata tofauti. Wapo wenye uelewa, wapo ambao hawana uelewa, wapo ambao ni wajuaji, wapo ambao sio wajuaji. Kwa hiyo wewe kama kiongozi usipokuwa na wito, hautaweza kuwahudumia watu wote ambao wana tabia tofauti. Ndio maana tunasema ya kwamba katika maisha hautapendwa na watu wote, lakini pia hautachukiwa na watu wote. Ila tunasema ya kwamba unatakiwa uwekeze zaidi sikio lako la kusikia kwa wale ambao wanakuchallenge na wale ambao hawakuchallenge, kwa maana ya kuweka balance ili uweze kujitengeneza katika fikra ambazo ni tunduizi, fikra zilizopevuka. Kwa hiyo leo ninazungumzia aina mbili za wito. Wito wa kwanza nimesema unaisikia sauti ya Mungu kukuita, maana yake utubu dhambi, umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini wito wa pili ni kuhusiana na habari ya eneo ambalo unatakiwa kufanya kazi au kufanya biashara au kufanya huduma. Watu wengi ambao wameenda kwenye maeneo ambayo sio wito wao, performance yao iko down, performance ya kazi iko chini, hauna shauku na hicho unachokifanya, unaona ni mateso, unaona ni mzigo, kwa sababu katika spirit yako hauna wito na hiyo kazi. Kwa hiyo unaifanya ili upate mshahara. Ndio maana kuna kitu watu wengi ambacho wao hawakielewi. Usifanye kitu kwa sababu una nguvu ya kufanya, eti kwa sababu una pesa unaamua kukifanya hicho kitu. Na usifanye kitu chochote kwa sababu kuna watu wamekuona unaweza kufanya.